Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati tena tumekutana kupitia nafasi zote mtandao mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na watoto wa Hamisa Mobetto, namzungumzia Baby Fancy pamoja na Dylan. Kuna video hapo imeweza kupostiwa watoto hawa wakiwa safi safi, wanapendeza kwelikweli, wanatembea. Ni ka cute kamoja hivi, katoto kazuri ka kike, lakini pia na ka handsome kamoja hivi, katoto ka kiume ka Hamisa Mobetto. Hamisa kama ambavyo yeye anasema anapambana kwa ajili ya kulea watoto wake mwenyewe, na watu sasa hivi wameshazoea, na pia ameshazoea kwamba wale watoto hatuonagi mara kwa mara wakiwa na baba zao. Hatumuoni Baby Fancy akiwa na Majizo, lakini pia hatumuoni Dylan akiwa na Diamond Platnumz. Hawa watoto wanabaki na mamao, na yeye Hamisa anakuambia anatafuta pesa ili siku moja watoto wake wakiwa wanapita na magari wasema kwamba wale watoto watajiri. Wale watoto ni watajiri, anatoga Hamisa Mobetto ndio yule mwenye kampuni la urembo Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye anapambana kwelikweli kuhakikisha ndoto za watoto wake zinatimia na wanaishi vizuri, wasiishi maisha ambayo yeye kayaishi, maisha ya kuungaunga, kujitafuta, kutafuta umaarufu kwa lazima. Yeye anachotaka watoto wake siku moja waitwe watoto watajiri. Haijalishi baba zao wataamua kuhudumia au yeye mwenyewe atasimamia show, ila anachotaka watoto wake waweze kuwa matajiri baadaye. Tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa, mama yao akiwa na watoto, akiwa anafurahia kweli kweli, akiwa na enjoy, akichukua video akiwa anatembea. Tuangalie video afu tuone pia Watanzania wanasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa kwenye mitandao ya kijamii.
Elephant over there.
Oh, that one. Okay. It's very cute. Let's go.
Mama,
Yes, baby.
I like spray water.
I think so.
I like elephant. They do, they do.
They do?
Elephant over there.
Oh, that one. Okay. It's very cute. Let's go.
Mama,
Yes, baby.
I like spray water.
I think so.
I like elephant. They do, they do.
They do?
Kabla kuangalia wasema hawa watoto na wapendaga mwenzenu, hasa shemeji ukiona, basi shemeji wakiona hivi lazima atume hela ya malezi. Shemeji yetu Kevin akiona hivi lazima atoe pesa ya malezi. Lazima atoe pesa ya kuhudumia watoto. Lakini pia kuna watu walikuwa wanasema kwamba Kevin akiwa anaona hawa watoto wa Hamisa Mobetto, alafu pia hawa watoto wamezaliwa na baba tofauti tofauti, maanake kuna mtoto wa Majizo pamoja na Diamond, basi Kevin anajiweka mbali. Lakini kama kweli ana upendo wa dhati, hii sio sababu ya kufanya achane na Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa yeye kampenda. Lakini wanaume walio wengi hasa wa Tanzania ndio zile akili zetu za kwamba da, hasa mwanamke kweli ameshazaa tena amezaa na wanaume wawili tofauti, mimi nikiwa naye sasa mwisho wa siku itakuwaje? Si ndio ile kwenda kukutana na mpenzi wake mwingine, au mara sina kwaje kuwaje, ataenda kukutana na mzazi mwenzake, wataombana pesa za matumizi, mwisho wa siku ni mizagamuo. Kwa hiyo mtu anasema kama siwezi kudate au kuoa mwanamke ambaye tayari yupo na mtoto. Wewe kwamba Hamisa ana watoto wazuri alafu kazaa mapema. Sasa yeye ni mrembo kweli, mapema ndio best. Kuzaa mapema unajiweka safi kabisa, unajiweka kwenye njia na milango mizuri. Wapi dada make, ndio mambo yote muone bila makovu teletele. Wanasema kwamba kumuona live dukani kwake yupo soft kinyama. Hiyo makovu kama unayo ni wewe. Kila mtu ashinde mechi zake. Wasema hata live ni mzuri tena sana. Kwani wangapi wanapaka makeup, upo makeup na haonekani, yuko kama vizuri, haonekani vizuri. Huwa anamkia photoshoot kabla ya kwenda popote. Wewe humuoni dukani, na mimi ni jirani yake pale dukani kwake, huwa nakutana naye mara kwa mara, ni mzuri sana tena. Kifupi ni kwamba Hamisa ni mzuri live kuliko hata kwenye simu. Asema awe jirani yako awe ni nini, lakini tunajua sisi ni photoshoot pamoja na makeup ndo zinambeba. Yaani hata kama awe anafanana na choo cha shimo still wewe haumfikii kwa chochote. Mjinga mkubwa, wacha nikucheke kwanza. Nimeangalia picha zako na jinsi ulivyo na unavyomtetea Hamisa, kiukweli hamnazo kichwani. Wasema Instagram ni fake jamani.
Hamisa ukikutana naye live jamani, ni mzuri zaidi ya hapo. Mimi nawaambieni tu kama utani. Ila endeleeni kukalili maisha mkizani kwamba na yeye ni mbaya kama ambavyo wewe ulivyo. Wasema hizo makeup ndo zinawafanya waonekane ni wazuri, lakini hamna chochote kabisa hapo. Huyu wa kiume ni mtoto wa nani? Mbona mweupe kuliko simba? Kuna kipindi fulani hivi watu walikuwa wanamsema Tiffah hana nywele, ila huyu kawekwa dawa kabisa, ila pia hana kama mie hapa. Copying Zari wasema mnahangaika na Hamisa, mnaandika caption, mnamuingiza Diamond, hamjakaa sawa, mnamtaja Kevin, hamjasema mpaka mseme, na hivi huwa hajibu kwa makasiriko kama Ndunje, mtasema sana. Wasema wanafanana na dada yake mtoto wa Nandi. Wasema yani wewe eti shemeji atume hela du, hizo hela nafikiri ni kirahisi kiasi hicho, mtasubiri hizo pesa kutumwa mpaka mwakani. Wasema mbona anatembea kama Mondi, sema huyu mtoto ni wake, shida Mondi anagawa mno, mbegu zinakosa nguvu. Wasema Zari njoo huku uone unaigwa sauti na Vingereza. Wasema du, mnakimbilia na kusema kanazidi, kwani mnakimbilia na kusema kanazidi, kwani nini yako nayo? Kazi ni maphotoshoot, kwani niko wapi? Na niko da. Wanasema kwamba dry gundu bastards. Wanasema jamani, huyu mwanamke anapenda sana mashof na watoto wake na kumwiga Zari kila kitu na kuongea eti kama Zari, Kiingereza chake hicho uchwala. Kiingereza uchwala. Jamani, mbona kama vile wanafanana na Diamond huyu mtoto mpaka anakutembea, ila Diamond ndo ameshamkataa. Aendelee tu kumkataa hivyo hivyo. Sisi tunasema huyu mtoto ni wa kwetu, mkatae mkubali, ila ni wa kwetu, na siku mkimtaka na sisi tutakataa, sio wa kwenu. Hamisa, lea mtoto wako mama, wala usipate pressure yoyote. Ukipata shida ya pesa tuambie tukuchangie, sisi tupo nyuma yako, tunakupenda sana, maana tulichagua kukushabikia wewe. Lazima tuwe responsible kwa chochote kila ambacho kitakuwa kina kusumbua. Sisi tunakupenda kweli kweli na tunahitaji uendelee kuwa bora zaidi ya jana, na tunakupenda, tunakuhitaji kwenye maisha haya ya kila siku. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sisi nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikishia unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutembea baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Endelea kuenjoy na updates zetu za daily.